Kwa muda sasa tumekaa tukisikia kuwa wanaume hawapatikanini, hakuna wanaume wanaofaa wa kuoa wanawake, na watu wanasema, "Shangazi, mbona hatupati wanaume wa kutuoa?" Nilikaa nikafikiria katika mawazo yangu, nikajiuliza ni umri gani huu ambao hawa wanawake wanasema, "Shangazi, wanaume hawapatikanini?" Na si ati nilifanya utafiti, ni yale mambo ambayo ya fikra, ukisikia haya maneno yanarudiwa kuwa hakuna wanaume wa kutuoa, hakuna wanaume wa kutuoa, basi nikakaa nikawaza, nikasema hawa watu wenye kusema hakuna wanaume wa kutuoa wako katika umri gani? Wanawake wengi ambao wanapitia huu muhula utakuta ni wanawake hapo wamepita kama miaka 35, 35 years and above. Haya mazungumzo hutayasikia na watu ambao wako miaka 24. Ndio hapo mimi ninaposema kuwa kuna zile hali ambapo sisi tunaingia bila kujua tunaingiaje. Maanake pale unapoingia unasikia lile joto, unasema hapa panafaa. Mimi nitachagua muda wangu ambao ninapotaka kuingia katika mahusiano ya ndoa. Na hapo unapokuwa basi unapata wachumba, unapata kukutana na wanaume, lakini kwa sababu umeweka ile, you have put things on hold, unataka mambo yaende kivyako. Lakini sisi ni wanawake, our biological clock is always ticking. Na nitasema hii with a lot of humility kuwa sisi wanawake hatuna ile ruhusa sana ya kungojea ya kufanya vile unavyotaka wewe. Na tusisahau sisi tusijilinganishe na makabila na desturi za watu wengine. Maanake kweli tumesoma, tumeenda shule, lakini that doesn't grant us ile opportunity ya kuwa kama hao wengine. Mwanamke wa kiasili ya Kiafrika, muda unapopita miaka 35, unasikia ni pressure kutoka mashangazi, unapoenda harusini, unapoenda matangani, utaulizwa haya maswali, lini utatuletea mtu? Lakini sio ati wale watu walikuwa hawapatikani, manake ilikuwa kwa ile chagua chagua imezidi. Na kuna umri ambapo utakuta unafatwa ha, na nzige ya wanaume, na umri huo ni ule umri mchanga. Sasa tujiulize maswali. Tunapozidi kusema kuwa hakuna wanaume kutuoa, tunaweza kuangalia ya nyuma, tujiulize, hawa wanaume walikuwako hapo nikiwa chini ya miaka 28? Hapo ndio tunakaa tutafakari zaidi, tujiulize maswali kadha wa kadha kuwa wanaume wa kuoa wapo, lakini umri unapotembea utakuta wale ambao walikufuata walioa, na sasa wale ambao unatafuta we utakuta labda walioa wakaacha, wakapeana talaka ama wakafiwa. Sasa hao ndio utabaki kuwapata. Na unapoingia katika zile nyumba utakuta nyumba ambazo tayari unaanza kuwa mzazi kabla we mwenyewe hujapitia uzazi. Tutafakari, kuna na kesho.